Baada ya wanawake wawili, wanafunzi ama mabinti wawili kuingia kwenye mtafaruku, yaani sitofahamu, baada ya kumdhalilisha mwenzie wakidai ya kwamba ni michepuko ya Mwijaku. Unaambiwa leo ameibuka Haji Sunday Manara kupigilia misumari baada ya Mwijaku naye pia kumpigilia misumari baada ya yeye na Zailisa ndoa yao kusambaratika. Mambo ni mengi, mambo ni mazito. Naomba nikupeleke moja kwa moja ukaweze kusikiliza na kutazama kile ambacho kimejitokeza. Utakuwa miongoni mwa wana has_billion ambao wameifahamu story hii kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Masaa machache tu mwana has_billion kupita baada ya waziri mwenye dhamana, anamzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, kuweka wazi ya kwamba amesikitishwa na video ama maudhui yanayowaonesha mabinti wawili wakimdhalilisha binti mwenzao kwa minajili ya yeye kujihusisha kwenye mambo ambayo yanahusiana na mahaba, mapenzi, yani wakiwa ni kama michepuko ya Mwijaku, na baadaye kujikuta wanadhalilishana kwa kile pia ambacho kimekotiwa, Mange Kimambi akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamewezesha hili pia kuweza kujulikana. The time baada hilo kujitokeza, baada Mwijaku siku chache pia kumponda Haji Sunday Manara kwa sababu alikuwa ameachana na Zailisa, Haji Manara amepigilia msumari kwa Mwijaku, na alichokifanya kwa upande wake ni kuweza kuandika ujumbe ambao mwana has_billion unasomeka hivi: ndugu zanguni, umkute Mwijaku mitandaoni anavyonitusi mimi na Diamond Platnumz, yaani kama siyo yeye Jakuboy. Akaweka na video ambayo zamani Mwijaku alikuwa anamshangilia na kumsifia Haji Sunday Manara. Baadaye akasema okay, tuachane na hizo drama zake, nimefanikiwa kuongea na mkewe na amekubali kumsamehe kwa sharti moja tu, awaite wale mabinti mbele yake waje kumuomba msamaha. Sharti ni gumu, lakini sharti gumu lingine, eti wakija waje na wazazi wao na waseme namna ilivyokuwa room na ilikuwa ni room na mangapi. Ila leo nimefurahi sana, hili kuku limekuja katika mfumo, linajikutaga ni lisafi, kumbe ni mzinifu wa hadi mwezi mtukufu. Baadaye pia Haji Manara akashindilia misumari mingine kwa kusema ya kwamba na bado kutwa kunitukana mitandaoni, nimegundua wabongo wengi sana ni wasahaulifu na wanasahau fadhila walizotendewa haswa pale wanapojipata kidogo. Halafu bro, mshauri wa ndoa na mahusiano ya watu, nasikia umepigisha cheche ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani, ukaenda na Maka, kisha ukawa unajibinua pembeni ya Kaaba huku ukisema hal, angalia laana inavyokupitia sasa. Wenzio mambo ya ibada na Mungu hatufanyi uchare. Naogopa ile video ya Lokole akiiposti, sijui itakuwaje. Mwenyezi Mungu kakuumbua mapema sana ise. Ebana, nitumie namba ya Shem nimpe nasaha faster. Pia mambo yamekuwa ni mazito mwana has_billion. Haji Manara amefunguka na hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea.
Ya Allah jalie Rais wa Suluhu Hassan aweze kushinda kwa kishindo Rabbil Alamin.
Mtu karibu hapo juu.
Ile ni sura ngapi tu?
Itakuwa imeshuka chini. Sura tatu
Ndio. Jana vipi?
Inawezekana kabisa. Mfano hizi.
Angalia imesaki hapa.
Excuse me, excuse me, excuse me, stop it. There's no tag on you now. Excuse me. Can you please stop it?
Stop that.
Hello everybody. Hello, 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 hello. So I think it would be better if we can raise our glasses up. Hello, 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 guys. If you're here for the wedding, please, let's concentrate with the wedding, please. Okay, so for the long life, happiness, money, happiness, love, better family, bright future, and paradise. Cheers.
All right. I love it. Look here, look here, look here. All right. Hold your wife. Let's go. All right, let's go.
Let's go where?
Inside. I'll take from your back. Inside.
So maybe this.
All right. I love it. Look here, look here, look here. All right. Hold your wife. Let's go. All right, let's go.
Let's go where?
Inside. I'll take from your back. Inside.
So maybe this.
All right. I love it. Look here, look here, look here. All right. Hold your wife. Let's go. All right, let's go.
Let's go where?
Inside. I'll take from your back. Inside.
So maybe this.
My gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
My gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
My gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
25.
Yeah. That's what's up. That's what's up. Thank you.
I got you. Hold the leg of mommy and daddy. Juma only ẹni sùúrù yàrá. Ẹ̀ẹ́dẹ̀jì náà ẹlẹ́kẹ̀ẹ́ta kò tó kà lórí. Okay, anybody I touch will stand up. Okay? But before then, Juma, can you tell us the name of the person you are here for? Who is giving the microphone? And say after me. Ẹ bá mi fún ní microphone. The name of your wife to be. Back up, please hand over the microphone. You are here because of who? Mention
Priscilla Joke Ojo.
Say mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
Ṣó bẹ̀bẹ̀ mo bẹ̀bẹ̀. Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́. When I ask you, you say mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́. Ṣó bẹ̀bẹ̀ fẹ́ Priscilla Òjó Àjọkẹ́ àbí ò bẹ̀bẹ̀ fẹ́?
Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
Again.
Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
When I now touch you, if I don't touch you, no stand up. Jẹjẹ lọ́jọ́ kan lòún bẹ̀rẹ̀ rí o. Jẹjẹ lọ́jọ́ kan
Down, man. Reading proper like steel and copper, they call me General JC for JP 2025. We here now.
My gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
My gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
My gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
25.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.